Na kwanza sijawahi kuwa kwenye mambo ya msingi, hakuna utani. Kwenye mambo ambayo yanahusu jamii, yanalenga maisha ya watu, huwezi kuweka utani. Lakini mimi ni mwenyeji wa Iringa. Nimezaliwa Malangali Iringa. Nimesoma Iringa. Tuna nyumba Kihesa pale. Nimeona kwamba pale Iringa mjini pana kila sababu ya kuwa mji kama Arusha, ya kuwa mji kama Mwanza uliochangamka. Lakini kwa nini hatujabeba matatizo ya watu kuyatatua? Tumebeba kutatua matumbo yetu, tumebeba kutatua kusema sema tu ovyo ili mradi uonekane mtu unaongea, lakini hatujadhamiria kweli kumnyanyua muhehe wa Iringa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nimeona mimi natosha, nafaa na uwezo wa kuibeba Iringa, kuitangaza Iringa yangu ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini vile vile na uwezo wa kuifanya Iringa iwe mpya. Kama nitashirikiana na mkuu wa mkoa, kama nitashirikiana na ma-DC, kama nitashirikiana na mikoa jirani. Iringa ni kubwa sana. Tunapozungumzia Iringa huwezi kwenda Mbeya bila kupita Iringa. Kwa hiyo hapa katikati kuna challenge nyingi, kuna center hapa ya Iringa. Lakini Iringa ina vivutio. Tumeona kuna Ruaha. Sasa hivi watu wengi katika mbuga ambayo inaongoza kwenda watalii ni Iringa. Sasa je, si tunafaidika nini? Wananchi wa Iringa wanafaidika na Ruaha yao? Kuna viashiria vya vijana. Lakini cha pili na cha mwisho nacho nataka tukwambie, Iringa yenyewe pale sasa hivi kuna Bombardier inaenda Iringa. Mheshimiwa Rais tumshukuru. Rais Magufuli tumshukuru sana. Tulikuwa hatuna ndoto ya kuchukua ndege kutoka Dar es Salaam kwenda wapi? Iringa. Umeshanielewa? Tulikuwa tunajua tuna mabasi tu Comfort na mabasi mengine, lakini sasa hivi ndege inatoka Dar es Salaam inakwenda wapi? Iringa. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Je, tumeshajivunia zile ndege? Kuna kitu ambacho tunakifanya kikubwa kwa hiyo ndege. Tuna mazao mengi pale Iringa, tunaongoza kwa nyanya, tunaongoza sio kwa ufuta, tuna vitu vingi, lakini tuna makampuni makubwa Iringa ambayo makampuni hayo yana sifa nje ya Iringa kuliko ndani ya Iringa. Narudia, tuna makampuni makubwa ndani ya Iringa, viwanda vikubwa ndani ya Iringa. Umeshanielewa? Tukizungumzia katika mkoa una shule nyingi za mission ni Iringa. Sijui umenielewa? Tukizungumzia mkoa ambao unalisha maziwa nchi nzima, kiwanda chake kikubwa kinatoka wapi? Iringa. Umeshanielewa? Tukizungumzia kiwanda ambacho kinatoa maji bora na maji salama mkoa wa wote kinatoka wapi? Iringa. Mimi sija katika chama chetu akiruhusu kwamba kutangaza mapema namna hii. Mimi nimesema na nia ya kugombania ubunge Iringa. Sijui umenielewa. Kutangaza nia sio dhambi. Hakuna kipengele ambacho kinamkataza mtu kutangaza nini? Nia. Narudia tena, na nia ya kuwa mgombea ubunge wa Iringa mjini. Lakini pili, unapozungumzia ndo ujue kwamba mimi naweza kwa Iringa mjini. Mimi nimegombania hapa Kinondoni. Nilitikisa, hakuna mtu asiyejua. Wananchi wa Kinondoni wako wangapi? Na Kinondoni imechanganywa na makabila karibia yote ya Tanzania. Lakini watu wangapi walinipenda? Wakinichukulia na ndio the first time. Sasa mimi siendi kujaribu Iringa. Naenda kuchukua kiti Iringa. Na mwenyekiti aliyekuwa amekaa katika kiti kile aanze kunipangusia kiti kile. Maana anayekuja kukaa ni mtu sahihi, anayekuja kukaa ni mwenye Iringa yake, anayekuja kukaa ni mwenye kuleta maendeleo mkoa wa Iringa, anayekuja kukaa ana sifa zote Iringa kuwa juu zaidi. Haji kuwakandamiza wananchi wa Iringa kwa sababu ya tumbo la mtu mmoja. Anakuja kuinua Iringa kwa sababu ya niaba ya wananchi wa Tanzania na wananchi wa Iringa. Wahehe tuko wengi sana. Tunapozungumzia Wahehe, tukichanganyikana hivi tunapata watu wenye akili kama wakina Lukuvi, nani wote wale Wahehe tukiwapata pale. Kwa nini tusijenge Iringa mpya? Hebu iangalie Iringa ilivyo. Hali ya hewa ya Iringa ni kama Russia ilivyokuwa nzuri. Umechana, lakini ukimwangalia mwananchi wa Iringa hana uhakika. Mimi kwangu mwananchi wa Iringa anaanza kupata uhakika kuanzia leo ninapotangaza nia.
Okay.
Okay, safi.
Mike T pia aliwahi kutangaza nia kwamba atagombea ubunge Iringa.
Nia na yeye atagombea ubunge.
Sasa mnakutana mkiwa na tasnia moja, hii unaizungumziaje?
Steve ni package. Steve ni package, yani package. Kwenye package kuna vitu vingi. Sasa uwezo ukamzungumzia package na sitaki nifike huko. Kwenye Scania iliyokuwa nzuri ni ile Nissan Trailer lile. Linapita wami vizuri tu. Moja ya kitu ambacho nakipenda kwa Stamina ni kwamba kwa Mike T ni kwamba naye yuko katika fungu la msanii mwenzangu. Kwa mimi nikipata sawa, yeye akipata akidumbukiza nia akafanya vizuri nayo ni nini? Ni sawa. Kwa hiyo naamini uwezo wa Mike T, lakini na yeye anaamini uwezo wangu. Na mimi nataka kuambia tu wana Iringa wote waliokuwa mkoa wa Dar es Salaam, Mbeya, Njombe, wote wa Tanzania nzima, na imani wananiunga mkono mimi. Hata wale wanaonitukana kwenye mitandao, na imani wanasema Iringa inaenda kupata jembe. Hata hao wenyewe Hata yule mwenyewe aliyokuwa kwenye kiti kile ana imani kabisa kwamba hakuna kama Steve katika mkoa wa Iringa.
Sawa, labda kuna comment zozote umezipata kwa watu wamekupigia simu viongozi labda kuhusu hilo?
Napigiwa simu mbalimbali, napigiwa simu nyingi sana. Leo kwa mara ya kwanza nimepokea simu mpaka ya Komoro. Kwa mara ya kwanza nimepokea simu ya Komoro. Nishazoea kupokea simu za Israeli, nishazoea kupokea simu za, yani kumbe kuna wananchi wa Iringa walitamani maendeleo, wananchi wanaishi nje ya nchi. Umeshani waitamani kuleta maendeleo katika mkoa wako. Leo nimepokea simu za London, Wanyarukolo wanaishi Israeli, Wanyarukolo wanaishi. Nimepokea simu za Marekani, Wanyarukolo wanaishi, wanasema Nyerere, kama unaenda hapo tutakuletea vitabu vya watoto. Mwingine anasema bwana, mimi nipo kampuni fulani nitakuletea kitaulo cha mama. Mwingine anasema sijui umeniona. Hizo ni ahadi ambazo nimetamka tu, sijawa. Nimejiamini, na kiongozi mzuri ni yule anayejiamini kwa kuleta maendeleo, sio kuleta sifa ya maendeleo, kuyapanga maendeleo. Ndio maana nimesema nia yangu ya kuingia Iringa, na siingii comedy, siendi kuchekesha mimi pale. Umeshanielewa?
Umekuwa ukitukanwa sana na tumekuwa tukikuona ukiwa tofauti na matusi au kuacha hizi purukushani nyingi ambazo kwa ukizifanya. Ni kwa nini?
Mimi kwanza napenda kutukanwa. Kwa sababu kwa nini wasikutukane wewe? Mimi mkubwa, lazima nitukanwe. This is big cheetah. Umeshanielewa? Lazima nitukanwe. Unapozungumzia mbuga unazungumzia Serengeti, Ngorongoro. Hizo ndio utapiga picha hata na simba sikuume. Umeshanielewa? Unapomzungumzia Steve unaizungumzia one project Tanzania, yani Steve ni Tanzania. Yani ni big. Usimzungumzie Steve kimasiala tu ukakaona kafupi kafupi. Unapomzungumzia Steve unatamka package.
Scania.
Unazungumzia Scania yenye Santrela. Umeshanielewa? Uzungumzii tu Steve hivi hivi brother. Unapozungumzia Steve uzungumzii nyanya chungu au uzungumzii wapuuzi. Unapozungumzia Steve unalizungumzia yani kama hizi hii ndege yetu mpya hii inaitwa nini? Bombardier. Unaizungumzia Bombardier, the big marketing, the big, yani ana nguvu zote. Umeshanielewa kuambiwa anaweza. Kwa hiyo unaponitukana unaniimarisha. Na mimi tu niwaombe, kunitukana kwao kunanifanya niendelee kuwa nini? Jasiri na imara. Napenda mno kutukanwa. Kwa sababu gani? Siku nyingine utanisifia kumbe nafanya vibaya. Unaponitukana ndio nimefanya vizuri. Kwa hiyo wewe imekuchoma. Ndio maana unafanyaje? Unanitukana. Mimi niwaambie wale Watanzania wanaonitukana, mpo kwenye spidi 30, nataka mzidishe, afu mnanitukana matusi ambayo mimi nimeshazoea.
Wanze
Nataka matusi mapya ambayo yatanijenga, ambayo yatanifanya nifikirie kwamba kwa nini nimetukanwa hivi. Tena ikiwezekana wachanganye matusi ya Kiswahili na Kizungu, nipate homework.
Ya kuweza kufuatilia.
Umeshanielewa? Yes, nipate homework. Mimi sichukii kutukanwa na sijai kumfuata mtu kwamba eti wewe kwa nini umenitukana. Nampenda mtu anayenitukana, ananifikisha malengo yangu. Kwa hiyo nataka tu niwatahadharishe Watanzania na wananchi wa Iringa, Kidodi, Kilolo, sijui umenielewa, Ruaha, mnaenda kupata mtu sahihi. Nimetangaza nia rasmi. Saa ya ukombozi ni sasa. Kumuondoa nyanya chungu ni kazi nyepesi. Nyanya chungu anatoka. Umeshanielewa? Waniachie mimi. Na Jumatano nitakuwa Iringa. Jumatano naenda kufanya mkutano wa ndani na vijana wa mkoa wa Iringa wameniita. Taongea nao na nitawaeleza nini matakwa yangu.